Kwa muda mrefu sana nilikuwa natamani sana kuona kile kilichotokea jana. Tukiangalia ligi kuu ya Tanzania bara, vitu kama hivi ni vitu vya kawaida sana, alafu ni vitu ambavyo vinaleta ushindani wa aina yake. Unaweza ukaona katika miaka ya hivi karibuni kulikuwepo na ushindani mkubwa sana kwenye ngao ya jamii, hata hii ambayo ilifanyika juzi mkoani Tanga. Unaona kabisa kwamba ushindani ulikuwa ni mkubwa sana. Zanzibar, jambo kama hili kwangu limekuwa ni mara ya kwanza kulishuhudia, lakini nilifarijika sana kwa ukubwa wake ule nilioona, yale maandalizi jinsi yalivyofanyika, hamasa ambayo ilijitokeza kwa kweli. Naomba nirudi nyuma ile miaka ya 90, enzi hizo, tukiwa na zile timu kubwa kubwa kina Mlandege, Malindi, Small Simba na kadhalika, timu ambazo zilikuwa zinatingisha mpaka timu za bara. Sasa kuelekea katika mashindano haya ya ligi kuu ya Zanzibar ambayo yanatarajiwa kuanza kesho kutwa siku ya Jumatano, naona kabisa kwamba mwanzo huu wa kombe la ngao ya jamii inapeleka kuleta taswira tofauti katika ligi kuu ya Zanzibar, na ukizingatia kwamba KMKM alikuwa bingwa mtetezi, lakini kachukua mkono wa maana kabisa. Lakini je, ataweza kuendelea kutetea ligi kuu ya Zanzibar? Ni vitu ambavyo natarajia katika uongozi huu mpya wa ZFF. Nataka kuja kuona kwamba hamasa hii, je, itaendelea mpaka tukarudi huko katika miaka zamani, miaka ya 90 ambao ligi ya Zanzibar ilikuwa moja kati ya ligi bora kabisa barani Afrika. Kamati ya hamasa ina jukumu dogo sana. Kwa nini nasema hivyo? Sisi kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba habari zinawafikia wadau, na wale wadau sasa jinsi watakavyoipokea ligi yao ndio kitu ambacho tunatakiwa tuangalie. Kwa hapa Zanzibar naweza nikasema kwamba ni jambo jipya, lakini kumbuka kitu kimoja, ukienda pale uwanja wa Mao Zedong kuanzia asubuhi saa 1 mpaka saa 6 za usiku kuna mpira unachezwa. Hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba mpira unapendwa Zanzibar. Kwa hiyo sisi tunaenda kwa sauti tu, sauti ndogo nyembamba ambayo inaenda kuwaita, kama ilivyo adhana kwa Muislamu inamwita kwenda kwenye sala, sisi tunaenda kwa adhana ya ligi kuu ya Zanzibar kuwaita wenye mpira wao, kwa sababu wenye mpira sio ZFF, wenye mpira ni jamii ya Zanzibar. Tunaenda kuwaita, njoni uwanjani, njoni muangalie, njoni muikuze ligi kuu ya Zanzibar. Nilikuwa nataka kuthibitisha kile nilichokiona katika mechi ya klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika, KMKM walipokutana na St George ya Ethiopia na JKU alipokutana na Singida Big Stars. Nilijiuliza sana kwa kutazama performance ya KMKM jinsi ilivyokuwa against JKU, niliona kwa performance ya JKU ilikuwa na mvuto mkubwa kuliko hii ya KMKM, na jana ndicho kilichodhihirika kwamba JKU aliweza outshine vibaya sana bingwa mtetezi wa ngao ya jamii pamoja na ligi kuu. Sasa hiyo inanipeleka mimi kwenda kufikiria kwamba je, hizi timu ambazo KMKM alikuwa aliwatawala kwa kipindi cha miaka 3, je, wataendelea kukubali kwa underdogs? Sioni hiyo. Ligi ya safari hii itakuwa na ushindani mkubwa sana. KMKM atataka kudhihirisha umwamba wake, lakini na hawa wengine wanaoshiriki ligi hiyo JKU na wenzake kutaka kumvua ubingwa wa KMKM. So naona kabisa kwamba kuna jambo, kuna mapinduzi ya soka yanakuja hivi sasa visiwani Zanzibar. Tumewapa jukumu uongozi ulioingia madarakani, hatuna budi, umoja ni nguvu, tunatakiwa tuungane, tushirikiane pamoja, tuweze kuleta ile ladha ya soka ya Zanzibar. Tusitegemea uongozi peke yake utaweza kufanya hilo jambo. Hata sisi kamati ya hamasa tutapokea ushauri, Maoni kutoka wadau, tufanye nini tuweze kufanya ligi hii kuwa ni ligi ya watu wa Zanzibar.